Hivi ulishawahi kujiuliza vitu wanavyokamata katika viwanja vya ndege huwa vinapelekwa wapi? Yawezekana hujawahi kusafiri na ndege, lakini bila shaka sote tunafahamu kuwa baadhi ya vitu huwezi kuruhusiwa navyo kupanda katika ndege. Kila msafiri anayepitia katika uwanja wa ndege lazima anakutana na mchakato wa ukaguzi, na kama kawaida watu hubeba vitu vyao katika safari, lakini wengi hukutana na wasilotegemea baada ya kuambiwa baadhi ya vitu vyao havitaruhusiwa kuingia kwenye ndege. Na vitu hivi inaweza kuwa vinywaji, chakula na hata manukato. Wakati mwingine vitu hivi huwa vipya kabisa, yaani havijawahi kutumika na pengine hakijafunguliwa kutoka kwenye maganda yake. Sasa je, ulishawahi kujiuliza baada ya hapo mamlaka za viwanja vya ndege huvipeleka wapi vitu hivi? Katika video hii tutakwenda kufahamu kuhusu suala hili. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo mitandaoni kutoka kwenye mamlaka za viwanja vya ndege duniani, mara nyingi kinachokamatwa zaidi ni vimiminika. Sheria za ndege nyingi duniani zinasema kwamba vimiminika, manukato au jeli za aina mbalimbali haziwezi kubebwa iwapo zipo kwenye chupa kubwa. Sababu ya kuzuia vitu hivi ni kwamba vimiminika vingi vinaweza kutumika kuficha kemikali hatarishi, lakini pia vinaweza kutumika kama vilipuzi. Hivyo ni lazima viwekwe kwenye mizigo ambayo itakwenda katika sehemu maalum ya mizigo katika ndege na si kubebwa ndani ya ndege kwenye mkoba au kwenye begi. Hivyo kwa sababu wasafiri wengi huvibeba vitu kama hivi kwenye mifuko au mikoba yao, hujikuta wakilazimika kuviacha vitu hivyo mikononi mwa maofisa wa usalama wa uwanja wa ndege. Si hivyo tu, vitu vyenye ncha kali pia ni sababu kubwa ya usumbufu. Watu wengi hutaka kusafiri na vitu kama visu, mikasi, koleo na vifaa vya kazi kama nyundo pamoja na screwdriver, ambavyo kwa macho ya kanuni za usalama huonekana ni hatarishi iwapo mtu atavibeba ndani ya ndege na akakaa navyo kwenye siti. Pia kuna vitu vinavyohesabika kama hatari kwa sababu vinaweza kuwaka au kulipuka. Mfano ni baadhi ya aina dawa za kemikali pamoja na vitu kama betri. Katika baadhi ya nchi, bidhaa za chakula pia hukamatwa. Mfano mazao ya kilimo, mbegu, nyama pamoja na maziwa hukataliwa kuingia kwa hofu kwamba vitu hivi vinaweza kueneza magonjwa au wadudu waharibifu. Serikali za nchi nyingi hulinda kilimo cha ndani ya nchi, hivyo ni lazima wahakikishe kila abiria haingii na vitu vinavyoweza kuharibu mfumo mzima wa kilimo katika nchi. Lakini pia ni muhimu kufahamu orodha ya vitu vinavyozuiwa huweza kupishana kulingana na nchi husika na sheria walizoziweka. Lakini je, vitu hivi vinapokamatwa hupelekwa wapi? Katika nchi kama Marekani kuna utaratibu tofauti kulingana na aina ya bidhaa. Kwa mfano, ikiwa ni chakula au vitu vya kemikali, mara nyingi hupelekwa katika maabara zao na kuanza kufunguliwa na kupimwa ili kujua kuna nini ndani yake na ni namna gani ya kuvitupa. Vyakula kama matunda au vitu vinavyoweza kupikwa jikoni hukatwa-katwa ili kuangalia ndani yake kuna nini, kwani kuna matukio ya watu kusafirisha madawa ya kulevya au kemikali ndani ya matunda na vyakula. Hivyo wakemia humenya na kuangalia kama ndani kuna jambo lolote. Pia huvipima endapo vina virusi au vijidudu fulani ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa. Baada ya kujiridhisha kuwa hakuna tatizo, vyakula hivyo husagwa na kutupwa kama uchafu. Kwa vifaa ambavyo haviwezi kuharibiwa, kwa mfano visu, spana, fimbo za michezo na vitu vya aina hiyo, pia hukaguliwa na baada ya kuonekana ni salama, hupelekwa kutunzwa katika maghala ya serikali ili kusubiri kuuzwa kwa mnada, na pesa hiyo inakuwa ya serikali. Inaelezwa kuwa mataifa kama Marekani huingiza mamilioni ya pesa kwenye minada hii, licha ya kuuza vitu hivyo kwa bei ya chini, hata kama kitu hicho ni kipya. Katika baadhi ya viwanja vya ndege huko Ulaya, abiria hupewa chaguo la kulipia kitu chake ili kitumwe kwa posta badala ya kubaki hapo na kipigwe mnada. Hivyo endapo umekamatwa na kisu, utatakiwa kulipia kiasi cha pesa na kuweka anwani ambayo kitu hicho kitatumwa na wewe utaenda kukikuta huko. Licha ya kwamba sheria za kusafirisha vitu hatari na haramu zinafahamika, bado watu wameendelea kujaribu kupitisha vitu vyao katika viwanja vya ndege kwa kuvificha katika sehemu zisizotarajiwa. Kwa mfano, mamlaka ya usalama ya viwanja vya ndege Marekani waliweka picha hii katika ukurasa wao wa Instagram na kueleza kuwa wamekutana na mtu ambaye walidhani anataka kusafirisha kuku mbichi, lakini walipoangalia ndani walikutana na silaha ikiwa imefichwa.
Yaani mtu aliamua kuweka silaha ndani ya kuku mbichi. Kuna vitu vingi mtu anaweza asijue kuwa ni hatari kupanda navyo katika ndege, lakini silaha kama bunduki ni jambo ambalo linafahamika. Licha ya hivyo, mamlaka za Marekani ziliweka wazi kuwa mwaka 2024 pekee walikamata silaha zaidi ya 6,000, ambapo asilimia 90 ya silaha hizo zilikuwa loaded, yaani zilikuwa na risasi ndani yake, huku chache zisizo na magazine unakuta ina risasi moja iliyobaki kwenye chemba. Hili si jambo la kushangaza, kwani hata mwaka 2023 ripoti zilionyesha silaha zaidi ya 6,000 zilikamatwa pia. Hii inaonyesha utamaduni wa watu wa Marekani kupenda kusafiri na silaha zao. Mara nyingi silaha hizi zinamilikiwa kihalali, ni vile tu watu wanaozimiliki hawataki kufuata mfumo wa kisheria wa kuweza kuzisafirisha, kwani wengi huona ni usumbufu mkubwa. Kutokana na umakini mkubwa wa mamlaka za viwanja vya ndege katika kukagua vitu kama silaha, watu wengi pia wamekuwa wabunifu kuhakikisha wanajaribu bahati zao katika kusafirisha vitu hivi bila kujulikana. Kwa mfano, katika ujumbe huu, mamlaka ya uwanja wa ndege huko Marekani iliweka picha ya bunduki iliyotengenezwa kama kifaa cha kubebea toilet paper chooni. Kupitia ujumbe wao, walieleza kuwa mtu huyo amejaribu kuficha silaha kama toilet paper akidhani atawapumbaza, lakini wamemkamata. Katika picha hii kuna mwanamke alijaribu kupita katika ukaguzi akiwa na kasuku wawili, mmoja akiwa amemficha katika kifua na mwingine amemficha mguuni, na kasuku wote wawili walikuwa wamewekwa ndani ya soksi na kufungwa na tape ili wasiweze kuleta usumbufu. Bahati nzuri alikamatwa kabla hajapanda ndege kuelekea China na akafunguliwa mashtaka kwa kutaka kutorosha wanyama bila ridhaa ya mamlaka, lakini pia kuhatarisha maisha ya wanyama hao. Huyu mwingine alikamatwa akiwa na kisu kilichotengenezwa kama lipstick. Kama hauko makini, huwezi kugundua kabisa, lakini maofisa hawa wamekuwa wakikamata vitu katika maeneo yaliyofichwa au katika mtindo usioweza kutegemea. Vitu kukamatwa katika uwanja wa ndege ni jambo la kawaida sana. Kuwa makini, usimpokee mtu mzigo yoyote wala kumshikia chochote endapo humfahamu, kwani kuna watu wengi wamejikuta wakiwa katika kesi kubwa au kudaiwa kusafirisha vitu haramu kwa sababu tu walimpokea mtu asiyemjua na huyo mtu akakimbia baada ya kuona mambo yameharibika. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.